Yes, karibu tena katika kipindi kingine cha siku ya leo ambapo kipindi kilichopita au sehemu ya kwanza tuliweza kuona jinsi Biblia ilivyoandikwa tofauti na lugha tunazotumia sasa hivi. Mainly Biblia iliandikwa kwa kutumia lugha mbili ambazo ni Hebrew language and Greek language, lugha ya Kiebrania na Kiyunani. Lugha ya Kiebrania ilitumika kuandika Agano la Kale ambayo ni Old Testament, na lugha ya Kiyunani kwa maana ya Greek language ilitumika kuandika Agano Jipya. Lakini Agano la Kale liliandikwa pia kwa sehemu ndogo kwa lugha ya Kiaramaic, na ni lugha mbili ambazo zinakaribiana, Aramaic language and Hebrew language. Sehemu ndogo ya Agano la Kale iliandikwa kwa lugha ya Kiaramaic. Lakini mbali na hapo, nataka tuone, je, Biblia iliandikwa kwa jinsi gani? How the Bible was written. Ni kwa namna gani Biblia iliandikwa? Hili swali tunaenda kulijibu katika siku ya leo. Biblia iliandikwa na wanadamu. Mungu alitumia wanadamu kuiandika Biblia. So Mungu mwenyewe alinena kwa njia ya wanadamu ili kuweza kuandika kila ambacho alikuwa anahitaji kuwasilisha kwa wanadamu. Hapa tunakutana na wale watu maalum ambao Mungu aliwateua. Miongoni mwao ni manabii, mitume, wafalme na wengine wote waliotumika kuiandika Biblia. Takribani watu 40 waliandika Biblia, lakini katika uandishi wa Biblia watu hawa hawakuandika maneno yao. Takuja tuone huko mbele katika mujibu wa ile kitabu cha Petro wa kwanza, anaeleza pale kwamba walioenena waliandika yaliyotoka kwa Mungu. Sasa ni kwa namna gani waliandika? Kuna mambo matatu ambayo ni ya msingi katika kuweza kutofautisha na kuelewa jinsi ambavyo Biblia iliandikwa. Jambo la kwanza ni ufunuo, revelation. Jambo la pili ni inspiration na jambo la tatu ni illumination. Mambo haya matatu ni ya msingi sana, nitarudia. Jambo la kwanza ni revelation, ambayo kwa maana ya ufunuo. Jambo la pili ni inspiration, hii ni uvuvio, na jambo la tatu ni illumination. Illumination na maana ya kuangaziwa, to be illuminated. Kuna watu wengi leo wanadai kuwa wamefunuliwa na wame be inspired. No, zingatia, kuna illumination. Unasoma Biblia unaangaziwa, sio unavuviwa. Takuja tuone huko mbele jinsi gani revelation, inspiration and illumination inafanyika. Lakini kabla ya hapo, nataka tutambue wahusika watatu katika uandishi wa Biblia. Katika uandishi wa Biblia Mungu mwenyewe anahusika, lakini tunakuja kwa sehemu nyingine ambayo ni mwandishi, writer. Sehemu ya tatu ni reader, msomaji. Tukianza na Mungu, Mungu anajifunua mwenyewe katika nafsi tatu: a God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Apart from that, kutoka na hapo tunakuja kwa mwandishi, waandishi. Hapa ndipo tunakuta viumbe au sehemu ambapo Mungu anatumia binadamu kuandika Biblia. Hapa tunakuta watu special waliochaguliwa kuandika Biblia. Tunakutana na manabii, tunakutana baadhi yao wakiwa mitume, tunakutana baadhi yao wakiwa wafalme na wengine wote waliotumika kuiandika Biblia. Lakini ukitoka mbali na hawa waandishi writers, kuna sisi wasomaji, those who read the Bible. Hasa ni jamii ya watu wote ambao tunasikia yale ambayo tayari Mungu aliandika. Je, nini kilichofanyika hapa ili kuweza kuiandika Biblia? Kilichofanyika hapa ni kwamba Mungu alijifunua kwa waandishi. God revealed himself to the writer, kwa mitume, kwa manabii akajifunua Kupitia njia ambayo inaitwa mafunuo. That is a process of revelation. Takuja tuielewe baadaye vizuri, lakini hii kazi ilifanyika kwa njia ya Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu alifanya kazi kupitia hao watu, lakini baada ya hayo kufika kwa hao waandishi kwa njia ya ufunuo revelation, waandishi waliweza kuyaandika yaliyofunuliwa kwao kwa njia ya uvuvio inspiration. Baada ya hawa kuyaandika, ikawa ni kazi ya wasomaji kuweza kuyaelewa. Mungu ili aweze kuwasilisha waweze kuelewa yaliyoandikwa, alitumia njia ya illumination. Hiyo ndiyo kuangaziwa. That's why when I'm reading the Bible, I'm going to understand what is written through the process of illumination, kazi ya kuangaziwa. Na katika hatua hizi zote tatu, kazi ya Roho Mtakatifu na kufanya kazi. Wakati wa kufunuliwa, Roho wa Mungu anafanya kazi. Wakati wa kuvuviwa, kuiandika, Roho wa Mungu anafanya kazi, na wakati wa kuweza kusoma neno la Mungu, Roho wa Mungu anafanya kazi. Ndiyo maana nataka nikwambie jambo hili, yeyote yule anayesoma neno la Mungu bila Roho wa Mungu ndiye chanzo cha kupotosha neno la Mungu na hatoweza kuweza kuelewa neno la Mungu. Nikutie moyo, endelea kufuatilia kipindi kinachofuata. Je, revelation, how revelation occurred, ni kwa namna gani na ni kwa jinsi gani ufunuo ulifanya kazi katika uandishi wa Biblia. Katika somo linalofuata, kabla hujaweza kuachana na kipindi hiki, kumbuka kusubscribe, kumbuka kushare, kulike na kuweza kushare na watu wengine katika kipindi hiki. Mungu akubariki na Mungu awe pamoja nawe katika jina la Yesu, amina.